Usinishike kwanza.
Tuongee na wewe sasa, kuja tuongee na wewe sasa nikwambie.
Hapana, ongea chenye unaongea.
Aki, naomba msamaha.
Ongea chenye unaongea.
Naomba msamaha.
What for? Sasa tu umekaa na mtoto si wako, umekaa na una ball, unaomba msamaha nini?
Hii gari.
Hii gari inarudi. I cannot invest in someone who's busy sleeping out with other people.
Hapana. Please.
Siezi, I can't. I can't.
Please.
Ball ni ya nani? Mimba uko nayo ni ya nani? We never slept with you before I went.
Aki.
Ball ni ya nani?
Mimi sina ball. Wewe unakuja kuingilia, unataka ubaiwe gari ama upatiwe ama ufanye nini? Ama unataka ufanywe nini? Unataka upatiwe hii gari ama unataka kumletea bibi? Unataka kumletea bibi? Sasa si ndio wewe unataka nisibaiwe gari, unataka nisibaiwe gari ama unataka nifanye nini? Mbona unasikia wivu? Hmm? Mbona unasikia wivu? Mbona unasikia wivu ukikuja kuniharibia? Unataka kuleta sister yako hapa? Eh? Unataka kuleta sister yako ama ni nini?
Nilienda kwa mama, lakini siku nilishindwa hata nitamwambia aje sababu kitu mimi sitakudanganya. Kuna kitu wasichana wamefanya, mi sijui sasa ni nani, sijui kama ni huyo Esther.
Si nimekwambia kuna kitu amefanyiwa na Esther.
Ati hayuko tu sawa. Ati Esther sijui amefanya aje.
Ni Esther. Esther ndiye nashuku. Wachana na mambo ya Eliza.
Okay, hello guys, hello guys. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate. There's a lady called Nani. Kuna madam sijamjua vizuri, but there's a lady. There's a lady anajiita. Okay, kwa profile yako ya YouTube umeweka taya. Something like taya. Sijui I don't know. Ndaangalia next video I will mention your name. Huyu msichana anasema introduction ya Kituo iko smart. Thank you. Kwa kila video una comment, kwa kila video una comment. Ni ile sijashika jina yako, nimeisahau, nilikuwa nimeishika jana usiku, nikalala nikasahau. So nimeamka na Mungu azidi kukubariki. So sisi tumesema asante, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi kwa watu wote wanaofuatilia story ya John, Mama John na watu wengine. Most of you have been complaining that kuna mambo yanaenda tofauti tofauti. Tuko na mamangu mwingine anatoka US, Mama Kito from US. Mama, asanti kwa kupiga simu, tuliweza kuongea mengi kuhusu mambo ya John na watu wengine. Tumeweza kuongea mambo mengi sana. Be blessed wherever you are cause unapeana hopes, na pia uliweza kuongea na Mama John na mliweza kuongea mengi na Mama John. So we are here as Kituo Smart KE TV na tuko hapa na Mama John at the same time cause people have been complaining that tuweze kuangalia kwa upande wa Eliza. Na mama amekuja, mama ako na complain hapa. Na hii complain imetoka kwa upande wa Eliza. So mi sijua complain ni gani, but mama ako na complain. Without wasting a lot of time, nataka tumkaribishe mama mwenyewe, maybe aweze kuja kutuelezea ni mambo magani ameweza kuyaona kutoka kwa Eliza yenye inamfanya akae uncomfortable, akae hayuko sawa. Mama anasema hayuko comfortable kukaa na Eliza. So sijajua shida iko wapi, labda mama atuelezee ndo tuone Eliza amekosa nini ama Eliza ni nini anaendelea kufanya. Sitaki kuongea sana. Mama, karibu.
Yes.
Mvua imenyesha.
Imenyesha kabisa.
Umbrella umesahau wapi?
Hmm?
Umbrella umesahau wapi?
Umbrella nimesahau mahali nilikuwa naenda kukunywa chai, nikasahau hapo.
Ukasahau hapo umbrella. Umbrella utaletewa.
Wamama na umbrella wanasahau.
Okay, mama, mambo inakupeleka aje saa hizi?
Sasa mambo hainipeleki poa kwa sababu mi siko sawa, siuko sawa kwa sababu huyu msichana nilienda na yeye kwangu, tunasumbuana na yeye.
Hauko sawa. Nini kinakusumbua? Eliza.
Eliza.
Mama, mnasumbuana aje na Eliza?
Tunasumbuana na yeye kwa sababu ni kama ako na kakitu kamejifisha, kwa sababu nikienda kwa ile karumu nilimpea nyumba akae kwangu. Nikienda nakuta anapiga simu,
Anapiga simu eh.
nikiingia anakata.
Anakata hiyo simu.
Na sasa unajua siwezi kumfikia sana.
Umwambie leta hiyo simu unaongea na nani?
Simu ni siwezi.
Yeah.
Mimi ni mzazi, hiyo mambo siwezi fanya. Nikitoka nje nasikia tena ako kwa call. Akinisikia nikiongea nini, unasikia naongea polepole.
Eliza sasa.
Eliza sasa mambo yake inanistua kwa sababu naona ni kama kuna kakitu ninamshuku, kuna kakitu amejifisha.
Okay, ma'am, saizi umekaa na Eliza almost wiki inaisha. Ameanza kubehave hivyo weird kama siku ngapi after amekaa hapa?
Alikuja akakaa kama siku 2. Akiwa sawa kabisa.
Akiwa sawa siku za kwanza mbili.
Akiwa mzuri, ananionyesha ako sawa. Lakini siku ya tatu nikaona amechange.
Ameanza kuchange.
Mpaka anasema hataki kukaa kwangu.
Hata hapa alisema mama, wacha tupike mshene sasa. Akiwa hapa kama watu walisikiza kwa hii video waliwatch. Akiwa hapa the moment walikuwa wamemalizana na John. So mi nikamuuliza, so unaenda kwa mama? Akaniambia hajisikii kuja kwako. Akasema "Ah, nataka nitafute mahali niende nikae sababu naogopa kukaa kwa mama, uende Esther anaweza kuja anikute huko." Mi nikamuuliza swali, huyu uko kwa mama, kwa mama kuna security, kwa mama kuna kitu. Esther atatoka wapi akuja kwa mama akupate? Akaniambia hapana, mi sijisikii kwenda kwa mama.
Hata sijui shida yake ni nini.
Pia mimi Nikajiuliza. Then according to the same same conversation nikamuuliza swali, wewe umekuwa hapa, Esther anakuconvince uibe hizo title deed umrudishie, wewe unamwambia akupee, sijui alisema 1.5 million ama 2.5 million. Nikamuuliza, wewe pia unataka kuchukua hizo title wakurudishie pesa? Esther akamwambia hapana, mimi nitakupea 50 ama 150. Unaona? So walikuwa wana bargain. Mimi nikauliza huyo msichana, wewe kumaanisha pia wewe bado uko biashara, sababu hakuna kama wewe hutaki kitu unaambia mtu kitu mimi sitaki.
Ni kama ako kwa biashara, anataka akuje kwangu ajifanye yeye ni mzuri kwangu, lakini naona wanaongea na Esther kwa sababu hata sijui
Unashuku ama wanaongea juu umesema anaongea na
Wanaongea. Sasa nataka tumuite tuangalie hiyo simu yake, nijue wanaongeanga na nani.
Unataka tuite Eliza tuangalie simu.
Na kusema ukweli Kito, huyo msichana Eliza hakuna kitu anakosa kwangu. Ninamwambianga, namuuliza kila wakati, unataka nini? Chenye anataka namuletea. Lakini yeye niliona kitu moja, hataki nimuendee kwa duka.
Kwa duka.
Yeye anataka yeye aende. Na mimi sitaki. Namwambia, hebu nikwambie Eliza, kaa hapa, usiwe ukitoka toka huko nje. Unaweza toka mkutane na Esther. Na yeye ninaona hataki hivyo, anataka kukutoka. Sasa mi nataka tumuite, tutamuita tuone hiyo simu yake Iko na nini
iko na nini? Hiyo simu ina communicate sana.
na tuangalie kama kuna message, kuna message anaandikiwa tuone, juu kuna wakati unaona si kuongea naongea na simu, unaona ni tu message na unaona ka message, unaona ka message kakiingia, unasikia kameingia, unaona anacheka. Sasa tunataka tuingie hiyo simu yake Tuone message, alafu tujue hizo calls ni za nani, kwa sababu naona si ya watu wawili, ni mtu mmoja.
Tuangalie. Mtu mmoja.
Venye nasikia wanaongea ni mtu mmoja tu, juu nasikia wakati anasema si nilikwambia jana, si nilikwambia juzi. Sasa mi naona ni mtu mmoja, E, wanaongea na yeye.
Unasikia Mtu mmoja wanaongea na Haya, my fans, what do you think wanaongea na nani? Haya, mam, tuachane na hii hapo sasa, ama tukuje mbele kidogo. John alikuwa hapa na akasema hamukuonana. Ile siku mlitoka hospitali hamukuonana.
John alikuja kwa nyumba, alikuja kwa boma, akakuja na Uber. John hata hakumaliza dakika 5 akachomoka na ile Uber. Si unajua Uber igojeagi mtu. Alikuja tu akaniambia, mam, tutaongea. Sasa mimi hata sikujua alienda wapi. Lakini ananipigia simu ananiambia ako allowed. Lakini hatukuongea. Kama angegoja kidogo tukiongea na yeye nimuulize mambo ya huyu mtu anaitwa Esther inaenda aje,
Inaenda aje?
Ama hii ya Eliza inaenda aje? Sasa hakukaa.
John hamjaongea na yeye?
Hatujaongea hata.
Na ameshughulika maybe kukuuliza documents ziko wapi, ama hajakuuliza hata?
Hajaniuliza kitu. Alikuja akaingia hata chai hakukunywa, akatoka akachomoka na ile Uber.
Kwa ile nyumba yenye John anaishi, huwa anaishi na nani?
Sasa akaenda. Nyumba yake.
Yenye anaishi huko huwa anaishi na nani?
Sasa hiyo nyumba, si unajua John alitoka majuu akakuja akagojeka, akaenda hosi. Kutoka hosi sasa ndio hiyo. Sasa nyumba, mambo ya nyumba anakaa tu peke yake.
Anakaa peke yake.
Eh,
Lakini pia hayuko sawa.
Niliona hayuko sawa. Mtu anaweza kuja aje na anakuja Nyumbani anakuja na Uber, anakaa dakika 5 tena anaenda. Mi sioni, simuoni vizuri. Huyo si yule John najua. Ako na kashida kidogo.
Ama nijaribu kumpigia simu nione wewe mtu ulikuwa unataka akuje hapa ni John ama ni Eliza?
Sasa naona kama tutaita kwanza John akuje, Ndio tuite Eliza, Ndio tujue hiyo mambo John akiwa hapa.
John akuje. Ndio tuite Eliza.
Tujue wanaongea na nani.
Wewe ukimpigia atakuja ama mimi nimpigie John?
John. We mpigie.
Juu mimi siko vibaya na yeye, mimi tuko tu sawa.
Mpigie. Hata mimi hatujakosana na yeye.
Lakini mama watu wanaweza kuwa wamefanya John ka kitu.
ni vile akona
Kuuliza tu, hatujasema wamefanya.
Naona. Si unakumbuka ile siku tuliita Esther? Si ulikuwa unasikia Eliza anasema ati anaenda sijui ni wapi. Sasa hiyo mambo naona kama wameendea John mahali.
So una feel John hayuko sawa.
hayuko sawa. Si unajua ni mtoto wangu nimemlea mpaka hapo. Mi najua mambo ya John. Na John hakuangi na mambo mingi. John akikuja tunapiga story, tunakaa hivi, ananiambia mama nataka uji, mama nataka kamokimo, nampikia, lakini saa hii hata hataki.
Cha maybe tuweze kucall
Hata chai nilimwekea akaiacha tu hapo kwa meza.
Hii mambo sasa. Unajua nashuku hapo watu wanaweza kuwa wamefanyia John kitu mbaya.
Na si ati wamemfanyia. Si kubahatisha.
Si kubahatisha. Hello.
Hello Kito.
Niaje John, ukaje?
Niko poa tu. Ni hali tu kichwa inaniuma.
Oh, unauma na kichwa?
Vibaya sana.
Tumeongea na yeye jana usiku, leo asubuhi. Lakini tulikuwa tunaongea mambo ingine. Na sijakuwa nikikuuliza mambo sana yenye tumekuwa tukiongea na wewe. I think unakumbuka ile ilikuwa tunaongea, yenye ilikuwa tunaulizana. Lakini leo nataka, okay, mumeweza kuongea na mama?
Mama nilienda after the last time tulikuwa na wewe. Nilienda kwa mama. Lakini siku nilishindwa hata nitamwambia aje sababu. Kito, mimi sitakudanganya. Kuna kitu wasichana wamefanya, mi sijui sasa ni nani, sijui kama ni huyo Esther. Lakini nashukuru Esther sana juu kuna kitu wamefanya si poa.
Sasa wewe sasa uko wapi?
Sasa niko karibu hizi pande za huku nyumbani. Lakini nilikuwa natafuta tu kwenye nitaenda nitembee kwanza nitulize akili.
Sasa unaweza enda utembee utulize akili John. John mimi ni okay. John wewe tumejuana na si kwa kitu ya kwanza ama kitu ya sahihi ya kwanza tumejuana. Sasa hizi tumejuana kwa mambo kadhaa. Unaweza kuja mpaka penye maybe niko tuweze kuongeleshana kidogo tuone itakuwaje.
Saa ngapi?
Uko busy how? Sasa hizi umesema uko tu haufanyi kitu.
Sipo busy.
Si ukuje tu mpaka penye niko sasa.
Okay. Nitumie nini? Nitumie mahali nakuja.
Nikutumie pin.
Nitumie location sasa nikuje.
Hata ni place unajua tu, lakini kama nikukutumia pin, acha nikutumie, lakini ni place unajua tu. So acha nikuwekee pin. Wewe uweze kuja kwa sababu nataka tuongee mambo kadhaa na wewe. Lakini uongeleshe mambo bro. But wacha tusidiscuss kwa simu.
Mama, unajua nilikuwa nataka kuongea na yeye lakini nilishindwa nitamwanzia wapi. Juu unaona after tumeachana kuna kitu kumbe Esther alienda akafanya na nilishindwa nitaambia mama aje. Juu hiyo kitu imenipea stress, nashindwa hata nitaanzia wapi.
Hiyo kitu naweza kuja utakuja kuiongea huko.
Sawa sawa, nitakuja tu nitakuelezea. Juu sasa unajua sina rafiki mwingine naweza ongea na yeye.
Okay, sawa, wewe fanya hivi. Wewe utakuja uniambie, John, elewa tuko hapa kusaidia. Nimekuambia achana na hawa watu. Niwe kama msichana hata pia mimi naweza kuwa capable ya kuangalia msichana mzuri. Niseme huyu anakufiti, huyu ako hapa. John, wewe wachana hii mambo ya hawa wasichana.
Hao Esther na Eliza kama wanakupeleka venye wanataka. We kuja mpaka penye niko, tukae chini tuongeleshane, sawa? We kuja tu mpaka penye niko, bro.
Sawa basi, wewe nitumie location nikuje.
Na kutumia location.
Na sawa sawa bro.
Ni sawa bro.
Shukrani.
Shukran pia. Nani anasema?
Si unasikia? Si nimekwambia kuna kitu amefanyiwa na Esther.
Ati hayuko tu sawa. Ati Esther sijui amefanya nini.
Ni Esther. Esther ndiye nashuku. Wachana na mambo ya Eliza. Mambo ya Eliza.
So mom, you okay. So pia unashuku kuna communication inaendelea kati ya Esther na Eliza yenye si mzuri, lakini ile tu haujajua ni nini.
Na Eliza Yenye sijajua ni nini. Ndio nataka tujue, tuchukue hiyo simu yake, tuone hiyo ma message.
Na Baba John amejua hii mambo?
Nilikwambia mambo ya Baba John siwezi mwambia mpaka John akuje. John ndiye atakuwa akiuliza baba yake hii ilienda aje.
Kumekuwa kugumu.
Hata huyo Eliza namshuku sana. Unaona huyo mwingine alikuwa na mtoto wa Baba John na ako na mimba sijui ya askari. Hata huyu Eliza nikimwangalia hivyo anaweza kuwa na mtoto nje.
Kuna mwingine alisema kuna kamsemo kanasemangwa mahali kanasema "Show me your character." Unasemangaje? Show me your friend. We nani, nipe hii msemo tafadhali. Msemo ya "Show me this I tell you your character." Ni kuangaje? Show me your friend or show me your friend. Eh? Ai? Eh? Who you are, yes. That is the msemo. Ah. Naweza kuitwa kuja uiongee tu. Kuja tu iongee kwa watu wasikie. Mwenye anajua hiyo kitu aandike tu pale. Show me your friend and I will tell you who you are. Or I will tell you your character. So John, Esther aliweza kutuletea nani? Esther, nani Esther aliweza kujitokeza. Na Esther ni friend ya nani?
Ya Eliza.
Ya Eliza. So kumaanisha these people are same. No one is good there. Umeona? Hawa watu mimi nilisikia mama ulikuwa hapa juzi hukusikia. Nasikia mpaka nani Esther amefungua ka wine and spirit kadogo kwa nyumba yake. Ka wine and spirit kadogo.
Eliza.
Esther.
Esther.
Hukusikia?
Sikusikia.
Eti amefungua kaba kadogo hapo kwake, kaba kadogo kwa nyumba. Anaweza toa mnyweso hapo type yoyote, mizinga ziko pale. Na mwenye anasema ni nani? Ni Eliza.
Ni Eliza.
Na Eliza pia anaishi kwa hiyo nyumba. Unataka kuniambia Eliza kunywangi hizo mizinga?
He, Hebu nikwambie hawa wawili wako na kamchezo wanacheza.
Huyu msichana mama. wacha.
Wanachezea chini ya maji.
Anacheza chini ya maji.
Lakini tutayajua. Lakini tutayajua. Sasa hata huyu Eliza roho yangu haimtaki.
Umeanza kumkataa.
Naanza kumkataa.
Na sasa mama, mtamfanya aje na yeye aliwasupport?
Kwa sababu
Okay, tuseme tu pia mimi nauliza tu na siulizi kwa ubaya.
hata kama aliniletea hizo documents.
Si ati namsupport. Ongea umalize kwanza.
Hata kama aliniletea hiyo document namshuku. Pia yeye si mzuri.
Pia si
Pia yeye si mzuri. Ni vile aliona huyu Esther venye alikuwa na anatumiwa pesa na John, sasa anataka na yeye amrushe nje na yeye aanze kutumiwa na John.
Na John.
Lakini kwa roho yake hapendi John.
Hapendi John.
Hapendi John. Wanachezea John juu ya pesa. Wako chini ya pesa hawa.
So hawa wanawake, kuna mwingine alisema hawapiganii John, wanapigania pesa ya John.
Ukweli.
And see, hawa watu hawapendi John. They are fighting to win that money. Not to win John, to win the money.
Sasa Wacha, wacha, wacha.
John yako nayo. So tufanye without wasting a lot of time.
John.
Kama John anakuja, anakuja. Director, tuko sawa? Kama without wasting a lot of time, kama ni John kukuja anakuja, na most of you have been commenting that Kito tuweze kutafuta tuangalie John, tuweze kusanitize nani Eliza, tuweze kufanya je. Mama amekuja hapa na report na mama amejiongelesha vizuri sana. Mama amejiongelesha vizuri sana, akaweza kuongea kusema hapa that anashuku sana Eliza. Aya mama, swali ni venye wewe umefanya hii mambo, umemshuku Eliza na una aya Umefikiriaje kuhusu hizo documents, ziko wapi sasa hivi?
Document.
Zile document ziko wapi? Mlienda kwa watu wa land wa kusimamia hizo documents zichukuliwe, hiyo shamba kwa majina, mlienda kuconfirm?
Eh, hatujaenda.
Mbona hujaenda kwa watu wa land?
Ah, nilikuwa nimesema Nigoje John.
John akuje kwanza.
Kwa sababu nilikuwa na John, naona John hata kaa sana hosi. Penye nilimuona, niliona hata kaa sana hosi.
Sasa mama, Hiyo shamba iko secured? Kama hamjaenda kwa watu wa land, hiyo shamba iko secured?
Sasa ndio nataka tukitoka hapa na John, si umemuita? Tukitoka hapa na John tuende tuingaingie.
Ndio mwende mtafute watu wa land.
Eh, tuende tuwatafute.
Ai, na documents zenyewe saa hizi ziko wapi? Ziko tu kwa nyumba hapo ama ziko wapi? Sababu kama unaishi na Eliza kwa nyumba na Eliza ndo mko
Kwenye nimeziweka hawezi ipata.
Mama anaweza zipata, binadamu ni binadamu.
Ah, ah, sijaiweka kwa nyumba.
Jenga kwa nyumba.
Kwani mimi ni mjinga aje?
Unajua wanasemanga binadamu.
Nizitafute hivyo alafu nimwekee hapo. Hawezi. Juu fenye hata yeye alizipata kwa Esther, unajua aje? Si unaona ni mjanja?
Ni mjanja.
Siwezi weka hapo.
Huwezi weka hapo.
Siko mbali sana. Hata baba yake hajaona.
Hajaona.
Hata.
Na hujashuku kama babaka ameonyeshwa video na mtu ama si mtu wa social media?
Sasa hata kama ameonyeshwa na hajaniuliza, hata ako na uoga.
Hata pia yeye ako na uoga sababu anajua alizaa na yeye, Esther.
Eh, ako na uoga. Sasa hawezi niuliza hata tena, sikuziweka hata saa hiyo nilitoka nazo hapa, sikuenda nazo kwa nyumba.
Uko nazo kwa nyumba.
Ah, ah.
Ulipita mahali ukaweza kuzificha.
Niliziweka mahali najua ziko security hapo.
So what you are trying to mean that Eliza akuje tu, kwanza John akuje muweze kuongea, alafu Eliza akuje tu sanitize simu ya Eliza tuone nini kiko pale katikati, kitu kinaendelea.
One. Eh.
Na kama kuna kitu kinaendelea, maybe we can involve Esther.
Eh,
Na kama sio Esther, tuta involve the party mwenye ako kwa hii communication. I think Kila kitu iko sawa.
hivyo ndio nataka.
So my people, if you have something to comment, you can comment down there at Kito Smart KE TV. We mwenyewe utatuambia wazo lako ni lipi, na we mwenyewe unafikiria hii mambo yaende namna gani? We have been here tukijaribu kusema, lakini sometimes mi na appreciating hao mafans wangu cause wanaonanga mbele. Wengine ni ma DCI wa huku, wengine ni ma CID na DCI wako watu wawili tofauti. Wengine ni ma DCI, wengine ni ma CID. Wanaangalianga tu, wengine wanaangalia tu, hawa commentingi, wengine wana comment wanasema Kito kufanya hii na hii. Watu wengi wamenipigia simu wamesema tuweze kuangalia Eliza, maybe Eliza commission, maybe Eliza na mama ndio amekuja na fununu. Eliza maybe kwa mission zake na mambo zake. So sitaki to waste time. Kama kuna kitu ya comment bado pale, unaweza comment at Kito Smart KE TV. Wewe tuambie wazo lako ni lipi na wewe mwenyewe unatakaje. Mama, sijui kama niko na swali ama kama uko na kitu ya kuongea.
Ah, mimi sina mambo mingi, lakini nataka John akuje. John akikuja mambo mingi itajitokelezea.
Itajitokeza.
Eh,
John akikuja mambo itajitokeza Mingi.
mingi. Juu yeye ndiye mwenye mambo hiyo yote. Sasa tutajua. Mimi ni kuingililia juu ni mtoto wangu. Sasa yeye ndiye ako na mambo mingi. Juu yeye ndiye anajua Esther, yeye ndiye anajua Eliza.
Na yeye ndiye yeye anajua kila kitu yenye alikuwa anatuma pesa.
Sasa, Hata mi naweza mwambia wachana na Esther, na yeye roho yake inapenda Esther.
inapenda Esther. Mama, umeongea kama mzazi.
Sasa tumngoje akuje na mambo yake aseme anataka nini.
Alafu mama akikuja kuambia anataka Esther. Yes.
Nilisema Esther kwangu no.
Amchukue naenda aishi huko.
Akimchukua waende naye huko kwenye anataka kukaa.
Sawa, asante mama. Mimi nimesema thank you manze. Nimewambia thank you mingi, lakini I think hii ndo thank you ya mwisho. Sina lingine. Ila Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Mama ndo kusema yote na mama ndo mwamuzi. Tupatane next time. Bye bye.